Mwili wa Mery Nassoro aliyebatizwa kwa jina la Merisiana Edward umezikwa leo kwenye makaburi ya kanisa la Roman Katoliki kata ya Ipuli wilayani Tabora mkoani Tabora, huku mwili wake ukishindwa kufanyiwa misa ya msiba kutokana na kufariki akiwa chumbani na mtu ambaye hakuwa mume wake. Mwananchi imefika mtaa wa Mhalitani kata ya Mpera ambapo ni nyumbani kwa marehemu Mery, ambapo imeshuhudia mamia wakazi wakijitokeza kwenye msiba huo, huku kiongozi wa dini Zakayo Gabriel akieleza sababu za marehemu huyo kuzikwa bila ibada.
Tutasimama tusali hizo sala kumwombea marehemu kama tulivyoagizwa, na kibali cha kutoa mazishi kipo hapa, ndicho kimeelezwa hivyo kulingana na tukio lilivyokuwa. Kwa hiyo ndugu katekista uliandaliwa, karibu kwa sala fupi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Mimi huyu nimefiwa na muumini ambaye kwa kweli kwa michango na maana alikuwa anadaiwa 2025 mwezi wa kwanza ndo angetoa. Kwa hiyo kwa mimi huyu ni Mkristo ambaye alikiria masuala ya michango, kumbe alikuwa anadaiwa tungeenda mwezi wa kwanza. Kumbe kwa masuala ya michango kuhusu kanisa, mimi hapo nipasemee na kwenye karatasi nipasemee vizuri. Lakini zaidi nimeomba tu mimi kama dakika 5 sipoteze muda. Zaidi ndugu zanguni wote tupo, haya ni maisha ya kila mmoja, na kila mmoja ana swawabu zake, kila mmoja ana swawabu zake. Tutasema mengi, hata tukisema wengine walisema bana, hilo bana acha, lakini hapana, kwa sababu lishatokea. Lakini ndio ukweli wenyewe, ndio ukweli. Leo watu wataenda wazungumze sijui kalikwenda, lakini ndiyo maisha yaliyomtokea huyu, ndiyo maisha wengi tulionayo, ndiyo maisha tulionayo. Sasa kama Mungu hajakukirimia akasema kama bana huyu ngoja iwe hivi, tutaona wote kwamba ni wajanja na ni wasanifu. Hakuna. Kumbe hayo tunayasema tu sio kwa ajili ya huyu, ni kwa ajili yetu ambao sisi bado kwenye dunia tunatembea. Yaani tuelewane hivyo. Tafakari, vifo vimetokea tangu muda mrefu. Kuna watu waliishi miaka 900, watu wakaishi miaka 600, na wakiwa na kuburi ambazo sisi bado tunazitafuta lakini hatuzipati.
Mume wa marehemu Juma Masanja amesema wakati mke wake anafariki hakuwa nyumbani na kwamba amekaa kwenye ndoa na mke wake zaidi ya miaka 30 bila kuona tabia za kuchepuka kwa mkewe.
Baada ya kwenda Urambo nilikaa siku Jumanne, Jumatano, Alhamisi asubuhi nikaenda stendi kupanda gari kuja Tabora. Baadaye hapo mimi nilimpigia simu mke wangu, akawa simu yangu hapokei, mpaka hadi ilifikia kwenye hatua kwamba nikafika Tabora mpaka nyumbani, nikaanza kuhoji watoto wangu, wakadai kwamba mama jana hakuonekana hapa. Baada ya kurudi mimi nilitoka Urambo saa 12 jioni, saa 2 nikawa nimeshafika hapa nyumbani kwangu. Baada ya kufika hapa kuta familia yangu, mama yenu mbona nampigia simu yake hapokei? Walidai kwamba mama tangu jana alivyoenda hajarudi. Baada ya hapo, kwa sababu mke wangu nilimfungulia ofisi ya pombe za kienyeji maeneo ya mtaa wa Nyerere, maeneo ya mtaa wa Nyerere. Baada ya kufika hapo, mimi pale kwenye ofisi yake niliwauliza wale wahudumu wake, wakadai kwamba jana aliondoka saa 2 usiku, akadai kwamba mimi naelekea nyumbani. Baada ya hapo, huko nyumbani hakufika, watoto wangu walikaa mpaka saa 6 usiku wakiwa wanaangalia mpira, ila mama yao hakuweza kutokea. Hapana, tuna miaka 30 sijawahi kumfumania akiwa anafanya mambo kama hayo. Hapana kabisa. Nadhani ningekuwa nimeshaona vitendo vyake ndani ya miaka 30, ningekuwa naye mimi miaka 30. Hata tu hili jambo linanisikitisha sana. Ni kitu gani kimemfanya kwamba yeye aende akaingia kwenye chumba cha mtu ambaye Na yule mtu ni baba mwenye mji wake.
Kwa upande wake Mwajuma Magomba ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huo, Jeremia Kabula pamoja na Kalunde Chande wanasimulia walivyomfahamu kwa kina marehemu huyo.
Mimi kama mwenyekiti wa mtaa Mhalitani nimepata uchungu sana, kwa sababu ni tukio ambalo sijawahi kulisikia tangu nimeanza uongozi wangu kwenye mtaa wangu. Japo kule lilikoenda kutokea ni kwenye mtaa wa pili, lakini nilivyopokea nilipata uchungu na mpaka sasa hivi na nitaendelea kuwa na uchungu. Pili, mimi kama mwenyekiti wa mtaa ambaye ni mwanafamilia wa nyumba hiyo, nitasimama, tutaongea na tutaendelea kuwasapoti ili kuwarudisha kwenye hali yao ya kawaida, kwani sio yeye aliyeanza, ila kwa sababu ya mtaa wa Mhalitani ndio imeanza, lakini mengi huwa tunayasikia. Lakini naomba kwanza, natoa salamu kwa wanawake wenzangu, mimi kiongozi wao wa mtaa wa Mhalitani, na nimeahidi nitakaa nao kikao ili swala lisijirudie tena katika ndoa. Sasa ndo nilikoenda kwa mambo ya ndoa, tuiheshimu, maana hata tukiificha imeonekana kwamba ni ndoa ilikuwa tofauti, imeenda nje.
Kwa kweli tumelipokea kwa mshangao mkubwa sana, kwa sababu hatukutegemea. Huyu mama alikuwa anatuhudumia na ilikuwa sijasikia jambo lolote juu yake yeye. Na huyu mama na ndiye alishawishi mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa anaishi mambo, alikuwa mlevi sana, na ndiye akamshawishi aingie dini. Alikuwa hana dini, alikuwa anaitwa Juma, lakini hakuwa Muislamu wala hakuwa Mkristo, mpaka akamshawishi akaingia dini, akabatizwa, wakafunga naye ndoa mwaka jana tu. Naona. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeshtua ulimwengu, limeshtua huu mtaa, wala hatuelewi kinachoendelea mpaka leo.
Huyu ni jirani yangu, ambapo anapotaka kuteka maji lazima aje kuteka maji kwangu. Napotaka labda kuku wangu wamekwenda kwake lazima niwatafutie kwake, na ni mama Kulwa mwenzangu. Ni msiba ulionikuta, ni msiba kidogo ni wa ajabu, lakini kila mmoja anakwenda kwa siku zake zilizoandikwa. Alikuwa ni mtu mzuri kabisa, hana makuu na mtu na wala hana, yani kwanza huwezi ukamzania hili tendo kama vile tu shetani aliyesimama, lakini huwezi ukamzania hata siku moja. Tuna miaka 30 hapa hatujawahi kusikia. Jamii ijifunze kutokana na hili. Kwanza, mme wa mtu sumu na mke wa mtu sumu.
Desemba 5 mwaka 2024, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao alitoa taarifa za kifo cha Petro Masali ambaye ni mwanajeshi mstaafu kufariki chumbani akiwa na Mery Nassoro, wote wakiwa katika hali ya faragha, jambo lililowastaajabisha wengi. Mwili wa Mery Nassoro umezikwa leo Desemba 7 mwaka 2024 kwenye makaburi ya Roman Katoliki kata ya Ipuli manispaa ya Tabora, huku mwili wa mwanajeshi mstaafu Petro Masali ukisafirishwa kwenda wilayani Nzega kwa mazishi. Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.